Siku zote huwa anasema kwamba usipende kumfanyia mtu kile kitu ambacho wewe hupendi kufanyiwa. Mara zote huwa tunashauriwa kwamba tufikiri kabla ya kutenda. Yaani kwamba kabla haujatoa neno mdomoni kumtupia mtu fulani au kulitamka kwa namna moja ama nyingine, fikiria kwamba hilo, yani lipime kwanza hilo jambo kwamba ukimwambia mtu fulani ama ukilitoa hata katika kuchangia mada, hata kama katika ugomvi, hata kama katika nini, fikiria kwamba utakapolitoa kumwambia mtu fulani, je, litamuumiza kiasi gani ama atalipokeaje? Wema Sepetu ni mdada ambaye anapitia mambo mengi sana, na ndio maana mara nyingi huwa anazungumziwa, kwa sababu mtu huwezi ukamzungumzia bila kuwa na sababu ya msingi. Leo Wema Sepetu anajaribu kutuambia kwamba ni siku ya birthday ya marehemu baba yake ambaye alishatangulia mbele za haki. Ni yes, kama tunavyofahamu Wema Sepetu anaitwa Wema Isaac Abraham Sepetu. Kwa hiyo baba yake huyo ambaye anafahamika kwa jina la Isaac Sepetu ama Abraham Isaac Sepetu alishafariki, alishatangulia mbele za haki miaka ya nyuma kidogo iliyopita, na alikuwa ni mtu anatambulika kidogo serikalini, na tunaona kabisa hata kwenye picha za zamani Wema Sepetu alikuwa akizitupia za alivyokuwa ameshinda taji la Miss Tanzania, hata baba yake pale alikuwepo. Kwa hiyo ni siku ambayo aliitumia katika kumuishi, hata kama hayupo katika ulimwengu huu tunaoishi, anaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine akiongea hivi basi ataendelea kumwenzi marehemu baba yake. Kwa hiyo akaandika yeye ujumbe wake kama wishes na kuonyesha ni jinsi gani ana miss baba yake na kumpenda na kumkumbuka sana. Sasa watu ambao huwa wanapenda sana kucomment hata kama hawana vitu vya kucomment, ili mradi tu na wao wa trend wajibiwe meseji zao. Amejikomentisha mtu hapa eti anasema mastaa mwache drama. Ati yeye alichomaanisha kwamba hiyo miaka ambayo ameitaja Wema Sepetu hapo katika kumuishi babake, sijui anaona kwamba aliongopa, sijui ni vipi anamwambia Wema Sepetu aache drama. Sasa unamwambiaje mwenzio aache drama wakati ni anamkumbuka baba yake? Kama wewe kwa mfano ulifiwa na mzazi wako ama ndugu yako yoyote, ikatokea siku umemkumbuka ukampost, hizo zitakuwa ni drama au inaonyesha kwamba umemiss, umemkumbuka na unatambua na unaendelea kuenzi uwepo wake katika maisha yako? Kama kwa mfano juzi kati ilikuwa ni kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, hayati Mwalimu Nyerere, wote waliompost ilikuwa ni drama ama ni vipi? Kwa hiyo ndio maana nasema mara nyingi sana huwa tuangalie vitu ambavyo tunapaswa kuvitoa katika vinywa vyetu, kwamba je, ukimwambia mtu atajisikiaje au ni atatake reaction gani baada ya kusikia kitu kutoka kwako, kwa sababu mambo mengine hayana vichwa wala mguu, au ndio kwa sababu ni Wema Sepetu. Anyway, kupitia Instagram ya Wema Sepetu usiku wa jana aliposti picha ya marehemu baba yake akaandika, "Happy 77 birthday to my Libra daddy, my sweet father, my first love. Keep resting easy, I love you." Akaweka vimoji vya makopa, akamaliza kwa kusema I miss you, akaendelea kuweka vimoji vya makopa akimaanisha kwamba heri ya miaka 77, ya kumbukizi yako ya miaka 77 ya kuzaliwa, to my Libra daddy, kwa baba yake huyo, baba yake sweet father, my first love, keep resting easy. Yani alijaribu kumsifia kwamba kipenzi chake kabisa cha kwanza na vitu vingine kama hivyo, akamwambia anampenda lakini pia amemisi. Nikaona comment ya Danza Kipale, nikaona na comment nyingine pia hata za mastaa, kunaona kuna hii official Baba Levo na watu wengi sana ambao wali comment kuonyesha ile hali ya kushirikiana na Wema katika kumuishi marehemu baba yake. Aha, unaona sasa huyu star, kuna huyu jamaa anajiita Madam Hero, sijui mimi ni itakuwa ni wa kike anajiita Madam Hero, akacomment akamwambia Wema Sepetu, saa hiyo 77 inakuwaje? Emma Star mwache drama hadi kwa wazazi wetu ambao hatupo nao. Pumzika baba Wema, we love you. Yani kang'ata na kupuliza. Unamng'ata mtu afu pale pale unapuliza. Eti anasema kwamba hiyo 77 imekuwaje, imekuwaje hao? Mtu kumwishi babake ni kitu gani cha drama hata ambazo unasemea hapo? Ati anasema kwamba mastaa mwache drama hadi kwa wazazi ambao hatupo nao. Pumzika kwa amani baba, we love you. Wema Sepetu akamjibu akasema, Wema Sepetu akamjibu akamwambia we sasa ngoja kwanza silisome. Akaachia pale neno fulani, akaendelea akasema kwamba usiniingilie na baba yangu mbwa wewe, nimeamua mimi nimemuishi hivyo, una tatizo drama na wewe si ufanye, kwani kuna aliyekukataza? Ndio nishasema una tatizo, na next year nitaandika 78. Nakamalizia kwa tusi kidogo hapo ambalo sitaki kulisoma sababu naweza nikalisoma kumbe ni tusi kubwa, ngoja tu niache. Kondo hivyo Wema Sepetu akamjibu akamwambia usiniingilie kabisa mimi na baba yangu mbwa wewe. Nimeamua kumuishi mimi. Kama ni drama na wewe usifanye, kwani kuna aliyekukataza? Na ndo ashasema sasa marehemu babake ana miaka 77 na mwakani tutasikia tena akisema miaka 78. Sijajua huwa amesema drama kwa maana gani, kwamba Wema Sepetu anaongopa kwamba baba yake hana miaka 77 sasa hivi, au kwa kuwa Wema Sepetu alidanganya umri wake ndo anajua hata kwa baba yake pia anaweza akaongopa ama ni vipi? Watu wengi sana wamemvamia pale, nimeona replies kama 60 hivi kwenye hiyo comment ya huyo, lakini pamoja na hii comment vile vile ya replies ya Wema kwa huyo jamaa alimwambia aache drama. Nimeona amemvamia huyu mwingine akamwambia usipende kumkwaza mtu, kwani kuna ubaya gani kufanya hapo kama wazazi wote wako hai, mshukuru sana Mungu ila usiombe ya kukute. Au akamwambia we Madam Hero nakushauri ufute hii comment dada please, madamu amechukia upuuzi ulio comment hapa. Mwingine akamwambia, mwingine akacomment akasema Madam Hero alichokosea ni nini? All in all sio lazima ucomment, so jaribu kukaa kimya dogo. Kuna huyu mwingine akacomment akamwambia, alikuwa anajaribu kumwambia Wema Sepetu kwamba it is not worth to fight on social media with people, be mindful and awareness. Unajua ukigombana na mtu ambaye humjui, although umeingilia vitu ambavyo havimuhusu, so you just need to acknowledge your action. Usingetoa lugha chafu hivi, haipendezi kabisa. Kwa anajaribu kumwambia Wema Sepetu kwamba usingenyanyua mdomo wako katika kujibu, japo yanaumiza. Ndio maana nasema muda mwingine huwa tu tunachokonoa watu ambao kusema kweli, yani huwa tunafanya watu wajibu wakati hawataki kujibu. Kwa hilo kusema kweli amekosea huyu ambaye alicomment. Ukizingatia hapo Wema Sepetu anamuishi babake ambaye ameshatangulia mbele za haki. Wale watu ambao wamekumbwa na misiba ama kufiwa na wazazi wao wanajua ni jinsi gani ambavyo wanawamisi, na unavyofanya hivi mtu kidogo inakuwa ni afadhali, kwamba kwa kumuishi hivi mtu kidogo inakuwa ile yani ile ni afadhali kwako kidogo kuliko kuendelea kukaa kimya, kukaa nalo moyoni. Kwa hiyo aliona ni vyema kuwashirikisha wenzake wana Instagram, kwa sababu hakuna asiyejua kwamba baba yake na Wema Sepetu alishatangulia mbele za haki. Sasa kumbe huku kuna mwingine alikuwa anamsubiri kwa hamu kwa ajili ya kuongea pumba zake. Anyway, kuna mwingine akamjibu sasa Wema Sepetu yule aliyesema kwamba sio vizuri kupigana ama kurushiana maneno na watu wa aina hii kwenye mtandao wa kijamii, kwenye mitandao ya kijamii. Wema Sepetu akamwambia I'm also human, yani mimi pia ni binadamu, sipendi kuchagizwa. Sijajua alikuwa na maana gani when it comes to people who matter to me the most like my parent. Yaani ni kwamba hapendi kuchagizwa linapokuja, hasa linapokuja swala lake yeye na zaidi pale wanapozungumzia wazazi wake. Yaani bora hata uzungumzie vitu vingine kuliko kuwagusia wazazi wake, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Mwingine akacomment akasema huwezi mpangia mtu nini cha kufanya as long as havunji sheria. Wengine wakaendelea kumtakia baba hapo aendelee kupumzika kwa amani, lakini pia na wote wakamtakia, wakajaribu kumuishi birthday yake. Kuna huyu akasema kweli binadamu wengine wasiomjua Mungu ni tatizo. Unaweza kushindwa kujizuia ukamchoma moto, unaweza kushindwa kujizuia ukamchoma moto alopumzika mpaka yeye mwenyewe akawa anaungua huku anakushangaa. Jifunze kuwaombea, jifunze kunyamaza. Huyu amejaribu kushauri lake. Kwa ndo hivyo Wema Sepetu leo bana amepitia hii karaha ama amepitia hili jambo kwamba yani vile mtu vile ambavyo yeye ameposti vile katika harakati za kumuishi baba yake na kumwenzi baba yake na kumtakia heri ya siku yake kuzaliwa, ambapo leo endapo angekuwa katika ulimwengu huu tunaoishi basi angekuwa anatimiza miaka 77. Sijajua Wema Sepetu amekosea wapi mpaka huyu anamwambia hii 77 imekuwaje sasa. Hebu wasanii acheni drama. Sasa unamwambia ache drama kivipi? Na maana kaongopa umri wa baba yake ama ni nini? Yaani mimi sijaelewa hata huyu ana maana gani. But anyway, mtu huwezi ukananilia ukamzuia aache kuongea, kwa sababu binadamu bana huwa tunaambiwa tu, tukiletewa tu picha huwa tunaanza kufunguka wenyewe, yani unaiandikia caption wewe mwenyewe hata kama haijaandikwa maneno. Anyway, kwako mtazamo gani kwa huyu jamaa aliyemvamia Wema Sepetu na kumwambia na drama kwamba ameongopa umri wa babake ama ni vipi? Mimi sijaelewa maana yake, lakini pia una mtazamo gani kuhusiana na jibu hilo la Wema Sepetu kwenda kwa jamaa, yani kwa kutumia lugha chafu kidogo? Maana Wema kusema kweli amejibu kwa hasira, na ukizingatia ameweka kabisa kama kuna matusi fulani hivi ambao mimi sijayasoma, lakini yote inadhihirisha kwamba ni kuna hasira ambayo imemkaa, ndo maana akatake reaction hiyo na kumjibu kwa hasira kiasi hiko kwa maneno hayo magumu. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.